Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo tumeipokea kutokea Ikulu Dar es Salaam Tanzania inaeleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli ameipongeza mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa kazi nzuri ya kuchunguza sampuli mbalimbali, kusimamia sheria za usimamizi wa kemikali na kudhibiti vinasaba vya binadamu. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa pongezi hizo leo alipotembelea ofisi ya mkemia mkuu wa serikali iliyopo Kivukoni jijini Dar es Salaam, ambapo vinasaba vya miili ya watu waliopoteza maisha katika ajali ya moto iliyotokea mjini Morogoro tarehe 10 Agosti 2019 baada ya lori lililobeba mafuta kupinduka na kisha kulipuka moto. Akiwa katika maabara hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli amejionea mitambo mipya ya uchunguzi wa vinasaba vya binadamu, sumu, dawa za kulevya, kemikali na dawa inayofanya kazi kwa haraka, ambapo uchunguzi wa sampuli moja huchukua muda wa dakika 45 na unafanywa na vijana wa Tanzania. Akizungumza na wafanyakazi wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, Mheshimiwa Rais Magufuli amewapongeza kwa kazi kubwa ya utambuzi wa vinasaba wanaoifanya kwa miili 10 ya ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere, miili 14 ya ajali ya moto iliyotokea Tarime mkoani Mara, miili 50 kati ya 69 ya watu walioungua moto katika ajali ya lori la mafuta mjini Morogoro, pamoja na kufanikisha utambuzi wa vinasaba katika miili hiyo na hivyo kuwawezesha ndugu wa marehemu kutambua ilipozikwa miili ya ndugu zao. Mheshimiwa Rais Magufuli pia amewapongeza kwa uadilifu na uchapakazi wao katika majukumu mengine yakiwemo ya kutambua dawa za kulevya, kutoa ushahidi mahakamani na kufanya kazi katika mazingira yenye kemikali hatari kwa afya ya binadamu. Mheshimiwa Rais Magufuli ameeleza kuwa serikali ya awamu ya tano iliamua kuchukua hatua madhubuti za kuimarisha ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa kununua vifaa vipya vya kisasa, kuongeza wafanyakazi na kubadilisha kutoka kuwa wakala wa serikali na kuwa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa kutambua umuhimu wake mkubwa na kuiongezea nguvu za kufanya kazi kwa uhuru zaidi ili kupata manufaa wanayotarajia. Nafahamu kuna wakati mlikuwa mnachunguza jambo na mnaandika ripoti ya uchunguzi wenu, lakini hizo ripoti zilikuwa zinazimwa kwa sababu mlikuwa hamna nguvu. Sasa mna nguvu, nataka mfanye kazi, Mheshimiwa Rais Magufuli amesisitiza. Mheshimiwa Magufuli amewataka wafanyakazi wa mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, kutokupokea rushwa, kutotoa siri na kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha matumizi ya ofisi hiyo wanaofanya uchunguzi wa masuala mazito wanakuwa salama na waingiliwi katika majukumu yao. Amemwagiza mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo Profesa Esther Helen Johnson na mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko kusimamia vizuri matumizi ya fedha za kununua mahitaji mbalimbali vikiwemo vitenganishi vya maabara. Mapema katika taarifa yake, Dr. Mafumiko amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa serikali ya awamu ya tano kutoa shilingi bilioni 5.338 kwa ajili ya kununua mitambo ya kuongeza wafanyakazi kutoka 110 hadi 294, hali iliyoongeza ufanisi wa kazi, ambapo kwa kipindi cha miaka minne tangu mwaka 2015 vielelezo 204,974 vimechunguzwa sawa na wastani wa vielelezo 51,244 kwa mwaka, kiwango ambacho ni ongezeko la asilimia 510 ikilinganishwa na rekodi za mwaka 2015-16. Amebainisha kuwa ufanisi wa mamlaka hiyo pia umesaidia kuongeza mahudhurio mahakamani kutoka kesi 35 kwa mwezi 2015 hadi kufikia kesi 220 kwa mwezi mwaka 2019, na imeongeza ofisi nyingine mbili za kanda ya kati na kanda ya kusini, hali iliyoashiria upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Magufuli ambaye amepata nafasi ya kuwasikiliza wananchi na malalamiko wa mamlaka hiyo ameahidi kufanyia kazi changamoto mbalimbali zikiwemo mahitaji ya vifaa vya kisasa zaidi ya kufanyia kazi, kuboresha maslahi yao na kuimarisha miundombinu.
Hii ni taarifa ambayo imetolewa mapema hii leo na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kwa hiyo nimeona hili niliseme, na mimi tu nipende kusema kuhusiana na ombi la Burundi, ambapo mkutano umepokea taarifa kuhusu hatua iliyofikiwa ya nchi hiyo kwa kuweza kujiunga. Hata hivyo, ilibainika kuwa bado kuna maeneo ambayo hayajakamilika vizuri. Hivyo basi mkutano umeielekeza Secretariat kuiarifu Burundi kuhusu maeneo ambayo bado hayajakamilika ili yafanyiwe kazi na hatimaye kuweza kutumwa tena kwa timu ya uchunguzi kwa ajili ya hatua zingine za baadaye. Kuhusu Zimbabwe, tumekubaliana kuwa tuendelee kufanya mawasiliano na jumuiya za kimataifa ili kuwezesha kuondolewa kwa vikwazo kwenye nchi hiyo, ikiwemo kupitia mabalozi zetu pamoja na jumuiya mbalimbali. Nipende tu kusema kwamba SADC kwa pamoja, viongozi wote kwa kauli moja, tumetamka kwamba tuko pamoja na Zimbabwe na hatutaiacha. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nilianza hotuba yangu kwa kueleza kuwa mkutano wetu umekuwa wa mafanikio makubwa. Lakini nikiri kuwa mafanikio hayo yametokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwa nchi wanachama wenyewe, sekretarieti yetu pamoja na wadau wengine mbalimbali. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kurudia tena kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa nchi, kwanza kwa kuhudhuria mkutano huu kwa wingi sana, lakini pili kwa michango yenu mizuri wakati wa majadiliano. Napenda pia niwashukuru waheshimiwa mawaziri pamoja na maofisa wetu waandamizi kwa kazi kubwa na nzuri sana mliofanya ya kuandaa mkutano wa wakuu wa nchi. Mmetufurahisha sana, asanteni sana. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru watendaji wa sekretarieti wakiongozwa na katibu wake mtendaji mahiri Dr. Taxi kwa kufanya kazi kwa bidii na bila kuchoka wakati wa maandalizi, wakati wa mkutano na mpaka muda huu tunapohitimisha. Kila tulichokitaka katika maandalizi walikitimiza. Hongereni sana. Nawashukuru pia wote waliofanya kazi nyuma ya pazia na kuwezesha kufanikisha mkutano wetu. Na vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya kuhakikisha usalama wa wageni wetu pamoja na taifa kwa ujumla linakabiliwa vizuri. Na washukuru wakalimani, na washukuru madereva, tunawashukuru wahudumu wa vikundi mbalimbali vya burudani, tunawashukuru wote, hata wale ambao sikuwataja hapa, kwa kazi nzuri waliofanya na kuwezesha mkutano huu kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na washukuru pia wageni wetu mliotoka nchi mbalimbali. Tunawasihi sana, kama mnayo nafasi, msiondoke bila kutembelea vivutio tulivyo navyo. Kama mjuavyo, Tanzania ina vivutio vingi ikiwemo visiwa vizuri vya marashi ya karafuu vya Zanzibar, Mlima Kilimanjaro, mbuga za Serengeti na Ngorongoro. Hapa Tanzania pia ndiyo mahali penye mti mrefu zaidi barani Afrika na pia ziwa kubwa zaidi barani Afrika, Ziwa Victoria. Lakini pia kwa wawekezaji, msiondoke bila kupata fursa ya kuwekeza. Tanzania ni mahali penye fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, gesi, nishati, utalii na kadhalika. Hivyo basi nawasihi mchangamkie fursa hizo. Lakini pia hata kwenye wenye kutaka kuoa na kuolewa, Tanzania ina wanawake warembo sana wengi na wanaume Watanashati tele. Kwa hiyo msishindwe kutumia fursa hiyo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimemwona rais wa Komoro ameshangilia sana, ila mke wako anakuangalia hapo. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, waheshimiwa viongozi, napenda kurudia tena kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa nchi kwa kuniamini na kunikabidhi jukumu la kuwa mwenyekiti wenu. Nimelipokea jukumu hilo kwa unyenyekevu mkubwa. Narudia tena kumpongeza mwenyekiti anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Rais Geingob, kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana. Naahidi kuendeleza mambo yote mazuri aliyoyaanzisha. Nitumie fursa hii pia kumpongeza kaka yangu Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Rais wa Zimbabwe, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi yetu muhimu ya kusimamia masuala ya siasa, ulinzi na usalama, SADC Organ. Naahidi kushirikiana naye kwa karibu ili kuhakikisha amani, utulivu na usalama unatawala kwenye jumuiya yetu. Natambua kuwa katika kipindi chetu cha uwenyekiti takriban nchi 4 zinatarajiwa kufanya uchaguzi: Botswana, Msumbiji, Namibia na Mauritius. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuzitakia nchi hizo uchaguzi mwema. Nina matumaini makubwa kuwa chaguzi hizo zitafanyika kwenye mazingira ya amani na utulivu na kwa kuzingatia vigezo vya jumuiya yetu. Waheshimiwa wakuu wa nchi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwenye hotuba yangu ya kukaribisha jana nilieleza kuwa mwaka huu nchi yetu inaadhimisha miaka 20 tangu kufariki kwa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kuzingatia na wiwa kuhitimisha hotuba yangu kwa kunukuu baadhi ya maneno yake ambayo aliyatoa mwaka 1997 wakati akihutubia Bunge la Afrika ya Kusini. Alisema, na nukuu, "Kila nchi inapaswa kutegemea raia wake na rasilimali ilizonazo ili kujiletea maendeleo. Hata hivyo, hiyo haitoshi. Ni lazima pia kushirikiana na nchi nyingine. Nchi zinaposhirikiana zinaongeza uwezo wa kujiletea maendeleo." Mwisho wa kunukuu. Kwa kutumia maneno hayo ya baba wa taifa letu, napenda kurudia tena kuwaomba waheshimiwa viongozi tushirikiane ili kuleta maendeleo kwenye nchi yetu na jumuiya yetu kwa ujumla. Umoja wetu ndiyo nguvu zetu, na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuahidi kuwa Tanzania ikiwa mwenyekiti wa jumuiya itashirikiana na nchi zote wanachama katika kutekeleza malengo ya jumuiya yetu. Baada ya kusema haya, natamka kuwa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za SADC umefungwa rasmi, na watakieni wageni wetu wote safari njema wakati wa kurejea nyumbani. Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hotuba ya Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.